Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri, ni muhimu kufahamu tatizo. Ikiwa laptop yako ya 150018 inajizima bila taarifa, hili linaweza kuwa dalili ya betri iliyoshindwa. Hakikisha unachunguza ikiwa laptop inapata umeme wa kutosha kutoka kwenye chaja. Tumia mfuatano huu wa hatua ili kuhakikisha unafanya mchakato huu kwa usahihi. Kuchunguza betri. Mbele ya yote, angalia ikoni ya betri kwenye kona ya chini ya skrini. Ikiwa inasema chaji inahitajika au betri inahitaji kubadilishwa, ni wakati wa kuchukua hatua. Pia, unaweza kuangalia kwenye eDevice Manager ili kuona kama kuna matatizo yoyote yanayoonyeshwa kwenye betri. Kujitayarisha. Kabla ya kuanza, hakikisha unayo vifaa vyote vinavyohitajika. Utahitaji screwdriver ya aina ya Phillips, betri mbadala ya 150018 na mkanda wa kuzuia umeme kama unavyohitajika. Kuzima laptop. Zima laptop yako kabisa na uondoe chaja ili kuepuka hatari yoyote ya umeme. Kufungua kifuniko cha betri. Tumia screwdriver yako kufungua screws zinazoshikilia kifuniko cha nyuma cha laptop. Hakikisha umeweka screws kwenye mahali salama ili usipoteze. Kuondoa betri ya zamani. Baada ya kufungua kifuniko, utaona betri. Kwa kawaida, betri inakuwa na nanga au klipu za kuishikilia. Bonyeza klipu hizo kwa upole ili kuiondoa betri ya zamani. Kuweka betri mpya. Chukua betri mpya na uihifadhi kwenye sehemu yake. Hakikisha inakaa vizuri na klipu zinashikilia betri kwa usalama. Kufunga kifuniko. Rudisha kifuniko cha nyuma na uweke screws zote kwa usahihi. Hakikisha umefunga kila screw ili kuzuia kelele au matatizo mengine yanayoweza kutokea. Kuwasha laptop. Unganisha chaja na kuwasha laptop yako. Angalia kama laptop ina chaji na inafanya kazi vizuri. Ikiwa tatizo limeondolewa, basi umefanikiwa. Ikiwa hujui jinsi ya kupata betri mpya, unaweza kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani kutoka kwa wauzaji wa vifaa vya teknolojia. Bei za betri za zinaweza kutofautiana, lakini kwa kawaida zinakuwa kati ya $30 hadi $100 kulingana na sifa na ubora wa betri. Ni muhimu kuchagua betri halali ili kuepuka matatizo ya baadaye. Mwisho, kama tatizo linaendelea baada ya kubadilisha betri, inashauriwa kupeleka laptop kwenye kituo cha huduma kilicho karibu ili kupata uchunguzi wa kitaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.